نستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kwa kila kitu, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye, hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote katika viumbe aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake Mola, naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza wala kumuokoa. Imani itakayokuokoa na adhabu yake Allah siku ya mwisho ni pale utaishi ukadumu ukafikia kufa ukiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja mpweke, hana mshirika katika swala la ibada, na ukakiri hivyo, kisha ukaamini kuwa Muhammadun sallallahu ni mja wake Allah na ni mtume wake. Walikuwa wengi zama zile mtume anapopewa utume walikuwa na miaka kama ya kwake 40. Maka walikuwa wengi, hakuwa peke yake, lakini Allah alimchagua yeye, ndio chaguo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaamini hivyo, ukakiri hivyo, ukatembelea hayo, ukafikia kuondoka dunia, imani yako iko hivyo, utafaulu hiyo siku ya mwisho, kwa kuwa unakuwa umekufa uko Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi hayo, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini alikubali Mwenyezi Mungu siku ya mwisho ni Uislamu peke yake. Allah tunakuomba ya Rabbi, Uislamu uliotupa bila kukuomba, tunakuomba Mola wetu ututhibitishe kwenye Uislamu huyu mpaka hapo tutakapoondoka ulimwengu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, atakayemcha Allah akafata maamrisho pia na maelekezo ya Mtume, nikimaanisha akafata sunna sawa na fahamu ya wale waliotutangulia waja wema masalafu saleh, atafanikisha duniani na kesho mbele ya Allah. Allah tujalie tu miongoni mwa kundi hilo. Na yule atakayekiuka kunako sheria yake Allah, akakiuka kunako sunna ya Mtume, akaacha mafunzo ya Mtume, akaacha maelekezo ya hadithi sahihi, huyo ataharibikiwa duniani na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amesema hivyo Mtume, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu ya Rasul Allah waman ya aba? Qala man ata'ani dakhala aljanna waman asani fakad aba. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema nyote Waislamu mtaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa mwenyewe. Maswahaba wakashtuka wakasema, waman ya aba ya Rasulullah, nani atakataa kuingia peponi? Nani? Mtume akasema atakayenitii akafata haya ninayowafunza akayatia katika matendo akiwa na imani na matarajio ya kupata malipo mbele ya Allah ataipata pepo. Na atakayeacha haya anayowafunza au akayatekeleza lakini akiwa hayaamini, akayatekeleza kwa kujionesha, kwa kutafuta sifa, kwa riaa, kwa dharau, kwa malengo tu ya kidunia, fakad aba, huyo atakuwa amekataa pepo mwenyewe. Allah tunakuomba tujalie nasi tuwe miongoni mwa wale wataipata pepo yako. Allahumma amin. Inshallah tunaendelea na darasa letu kwenye kitabu chetu ambacho tulianza wiki imepita, Fawaid ala Riyadhus Salihin bita'liqi Shaykhain Muhammad Nasiruddin Al-Albani na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahumullah. Mwenyezi Mungu awarehemu wote hawa vigogo. Walisoma kitabu hichi kia Riyadhus Salihin Ambacho ni kitabu maarufu kwa wasomi wa dini na wanafunzi cha Imamu Nawawi, wakakielewa wakatutolea hemo faida. Na kitabu kama kinavyoita ni Fawaid ala Riyadhus Salihin, wakatia taaliq. Allah awarehemu mashehe hawa wawili. Na leo tunafikia kwenye faida ya tatu kunako khata'un sha'un haula alwasiyatu bithuluth. Kwa wale wenye kufuata madarasa ya mashekhe tofauti, watu wengi walielewa ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunako hadithi ambayo shekhe hapa ataigusia, wengi walielewa kwamba unapohusia, unapotoa maelekezo, nyie mnaita testament mkifaransa, mtu anapokuwa anahisi kwamba labda uhai wake unaelekea kufika kwenye kikomo, kuna baadhi wao wanaacha wameandika kwamba katika mali yangu apewe huyu, apewe huyu, apewe huyu, na kuna wengine wanasema, na ndio unaitwa usia au wasia. Na dini imeipa nafasi kubwa sana usia, kama utaenda sawa na sheria ya dini, umepewa nafasi kubwa sana. Kwa yule mwenye kutaka faida nyingi arudie akasome Suratul Nisa, aya za mwanzo mwanzo kule Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anazungumzia masuala ya mirathi, alikuwa mara nyingi anasema min ba'di wasiyatin yusi biha au dain, baada ya kutekeleza usia ambao marehemu aliusia na kulipa madeni aliyokuwa anadaiwa marehemu, kilichobaki ndio kigawiwe kama mirathi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tambihi, na ili nitaomba vijana mlifate kwa makini. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuumba na anatujua zaidi na tunavyojijua, na anajua mapungufu yetu, na anajua tunachokipenda zaidi katika dunia yetu. Kila swala linaloambatana na mali, kila swala linaloambatana na mali, pesa, kunako dini yetu ya Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hajamuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiyo agawe, lakini swala hilo alilitawalia Mwenyezi Mungu mwenyewe, akalisimamia na kuelekeza wanani wanastahiki. Na ndiyo maana utaona kunako swala la mirathi, kwa sababu ni mali, Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe alipanga wanaostahiki kurithi na kiwango wanachotakiwa warithi. Na ndiyo maana utaona kwenye swala la zaka, zakatul mali, kwa sababu ni mali, ni pesa, Allah Subhanahu wa Ta'ala alilisimamia pia mwenyewe mali. Allah, tunakuomba utupe mali. Semeni amin jamani. Allahumma. Kama mtaki tuombeeni sisi mashehe tuwe nazo mali. Wal malu min ad-daruriyat al-khams, na mali ni katika mambo matano ambayo Uislamu ulikuja kulinda. Uislamu ulikuja kulinda vitu hivi vitano, aya zote na hadithi zote, kwa lugha nyingine Qur'ani yote na sunna sahiha, vyote vimekuja kulinda vitu vitano ambavyo katika dini mafukaha waliviita ad-daruriyatu al-khams, mambo matano muhimu ni lazima kila Muislamu ayajue. Jambo la kwanza ni almal, mali, na ndo sababu ya Qur'ani kuharamisha riba, kwa sababu riba ya akuluna amwala an-nas bil batil, riba inapelekea watu wale mali ya wengine kwa ubatilifu. Na ndo sababu ya Allah kuteremsha Suratul Mutaffifin, aya za mwanzo, kwa sababu pia walikuwa watu wanapowapimia wengine wanawaibia kwenye mizani. Na ndo sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuharamisha wizi, Na kusema mwizi akiiba akatwe mkono ni juu ya kulinda mali. Zile aya zote unaziona zinagusa kwenye masuala ya mali. Msiibi kwenye mizani, msisondekeani, msidanganyani, msipandishiani bei, ni juu ya kulinda mali. Hicho ni cha kwanza katika vitu vitano, almal. Cha pili, ad-dinu, dini yenyewe, na ndo zile aya waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a. Ziko nyingi. Kwa nini Allah aliwatuma mitume? Kwa nini Allah aliteremsha vitabu? Allah anasema muabuduni yeye peke yake bila kumshirikisha na chochote. Wama khalaqtul jinna wal insa ila liyabudun. Hizo za hivyo, sikuumba majini na binadamu isipokuwa wajafanya nini? Waniabudu. Dini. Na ndio maana ukimwona binadamu anaishi, hata awe na mali, hata awe na afya, hata awe na cheo, wallahi akikosa Uislamu, akikosa imani ya dini, si lolote si chochote. Wala haijuzu kwa wewe Muislamu kumuonea tahusda wala wivu, kwa sababu kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallama, tuwaachie dunia na sisi kesho kule kwa Allah hawatatupita mbele. Dini, hicho ni cha pili. La tatu, al-aqlu, akili. Na ndo zile aya zote Allah ameharamisha pombe, ameharamisha bangi, ameharamisha unga. Ni unga ndio mnaita hivyo wa kivunde? Ni unga gani? Droge, mairungi. Kuna wanaume wameharibika, wanamkuta dume linatembea liko linakula majani kama mbuzi. Zile aya zote Mtume alisema wazi, hadithi ya Aisha, kullu sharabin askara faqaliluhu wa kathiru haram, kila kinywaji kinacholevya unywe vingi au vichache ni haramu. Na Mtume kwenye hadithi nyingine, lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil khamri ashara, hadithi inajulikana. Kuna swala la pombe, Mtume amelani vitu 10. Na kwenye hadithi nyingine Mtume akaita pombe kwamba ni ummul khabaith, mama wa vichafu, mama wa machafu, pombe. Kwa sababu ukilewa unaweza kuua, ukilewa unaweza kuzini, ukilewa unaweza kufanya kila chenyewe huwezi kufanya kama una akili timamu. Pombe, al-aqlu. Na Mtume akatuonya, akatutahadharisha. Muislamu yoyote Allah amekuumba mzima, amekupa akili timamu, alafu wewe ndio ukawa sababu ya akili yako kuvurugika, laki Allah yauma alqiyamati wa huwa ghadban alayk, utakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ile hali amekuchukia. Matokeo atakuhesabia hisaban asira, hisabu ngumu, hata ule budogo hatakusamehe. Acha kucheza na akili yako, chunga sana akili, usifanye sababu yoyote kuweza kuvuruga akili. Hicho ni cha tatu, pabaki viwili. Cha nne, annaslu au annasab, ukoo, descendance en français, chimbuko lako. Kwenye hadithi Mtume anasema man intasaba ila ghairi abihi fakad kafara, Muislamu yoyote atakayejinasibisha kwa baba asiyokuwa wake. Unajua baba yako ni huyu, lakini kwa sababu ya kupenda matukufu unasema ah, huyu sio babangu, babangu mimi ni waziri fulani. Unaficha, sali, funga, wewe ni kafiri. Na ndo zile aya zinaharamisha zina, kwa sababu katika madhara ya zina inapoteza ukoo, kwa maana mtoto ni wa baba, mtoto si wa mama, mama ni shamba. Sawa jamani, ukoo, chunga sana ukoo wako, watu wajue chimbuko lako, wajue wewe ni nani, sio kujipenyeza penyeza. Kisha na la mwisho ambalo ni la tano, an-nafsu walmuradu bin-nafsi alhayat, nafsi. Na makusudio ya neno nafsi manake uhai, ubuzima. Dini imekuja kuchunga uhai, na ndio maana kila Muislamu anaijua, kila Muislamu, ile alingoji mufti, kila Muislamu anajua kwamba mtu akijiua mwenyewe kaamua peke yake, bana, mimi maisha yamenichokesha, sitaki tena masuala ya kuishi, acha nijiue. Anachukua kamba na anaenda wapi? Swali yote mnaijua fatwa. Kwa nini aende motoni na ameamua? Kwa sababu haijuzu. Dini yenyewe imekukataza. Mungu amesema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiangamizi kwa mikono yenu. La yajuzu.
Msifanyi sababu ya kuangamizana ukamuua yoyote. Kwenye hadithi Mtume anasema la yazalu almar'u fi fushati min dinihi ma lam yurik daman harama. Muislam bado yuko na fursa ya kutubu makosa yake kwa Allah na akasamehewa pindi hajamwaga damu ya binadamu ambayo Mungu ameharamisha usimwage. Ndio maana sikutokei mwenzako amekuuzi, amekukosea, amekudhulumu, wewe ukasema mimi namuondoa, kaka utajuta. Usisubutu. Kwa ni vitu vingapi hivyo? Vitano. Kila Muislamu anatakiwa vijue. Uislamu umekuja unalinda sana hivyo vitu. Kunako swala la mali, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hadithi, inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqahu fala wasiyatu lilwarith. Na hili nitaomba wababa na wamama walifuate kwa makini. Mtume akasema hakika Mwenyezi Mungu kwenye masala ya mirathi, ibisigi mkirundi, Allah subhanahu wa ta'ala kila mwenye kustahiki kurithi Allah alimpa haki yake na akataja kiwango atakacho rithi. Mume akifa kama yuko na mke na istoshi mume alizaa, mke atachukua kiwango kadhaa, 1 ya 8, WTM ichumu 8 atapewa hivyo. Kinyume chake vile vile mke akifa, kama mke alizaa, mme atamrithi robo, enkar, 1 ya 4. Kama mke akuzaa, mume akimrithi mke wake atachukua nisfu ya mali ya mke. Na kama mume akifa, mume hakuzaa, mke atachukua thumni, atarisi 1 ya 4, robo. Mungu alitaja hivyo. Na wakiwa ni watoto wa kike na wa kiume wanamrithi baba yao, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Mwanamke anachukua 2, yani double ya mwanamke. Allah alivipanga vyote, viko wazi kwa wasomi wa dini. Kwa hiyo Mtume anasema kunako masuala ya mirathi, Allah subhanahu wa ta'ala kila kimoja alikipa haki yake. Kisha akasema Mtume, fala wasiyatun lilwarith, mapenzi yasikuzidi mzazi. Kisha katika wale ambao wana haki ya kukurithi wewe ukatoa usia. Mfano, umezaa watoto wa kiume watatu na mtoto wa kike mmoja, na pengine katika uhai wako mwisho mwisho uko mtoto wako wa kike akawa ndiyo kwa karibu na wewe sana, ile midume imejifanya iko busy na maisha, busy na familia, busy na wake zao, lakini wewe ukiumwa binti yako ndo anakulinda, pengine na yuko ndani ya ujumba, lakini anakumbuka baba, anakuja kukuona, anakutumia za mainite, eh? Kuna wakati wazazi mapenzi yanazidi. Mzee akishaona kwamba hapa sasa naelekea kuondoka dunia, anaandika au anatoa usia. Vile nina nyumba mbili, mnanisikia watoto wangu, na pengine anamwambia mzee mwenzake ambaye ndio rafiki yake, nikifa ile nyumba moja ni ya binti yangu, hivi vidume vyote vitatu vichangie kwa hii nyingine. Usia huyo tayari. Mzee ukifa huyo usia haufuatwi, kwa sababu huyu binti yako ni binti yako na hao watoto ni wa kwako, na kila mmoja kwa wao Mungu alishawapa kiwango chao. Huyo usia haufuatwi. Lakini wakati gani usia utafuatwa? Kama utakaye usia apewe, atakuwa hayumo katika wale wanastahiki kukurithi, hayumo. Mfano ni rafiki yako, sawa jamani, au ni mjomba, yani hayumo katika wale wanastahiki kukurithi. Ukasema kutokana na jamaa yangu tumekuwa wote, tumetafuta pamoja, tunasikilizana, jamani, nikiondoka nikifa, katika mali yangu mumpe. Kuna wakati unataja na kiwango, ile nyumba ya kule apewe yeye. Una nyumba mbili hapo, mapenzi yamezidi, apewe yeye ile ya kule, alafu ingine watoto mtachangia. Hapo pia ukiondoka hapewi, kwa sababu haitakiwi apate vingi zaidi ya warithi wenye mali yao. Sijui akampe dawa ya panya akaondoka naye mzee mapema. Kwa hiyo Uislamu ulikuja kuchunga hayo yote. Sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio darasa letu la leo, kuna watu walichukulia kwamba kumbe Huyo mwenyewe simu yake haizimisha. Kuna watu walichukulia kwamba kumbe kama nitatoa usia wa kurithiwa na yule ambaye aslan hayumo katika warithi, inatakiwa kiwango atakachopewa kisiwi zaidi ya thuluth ya mali yangu. Kwa lugha nyingine, kisiwi zaidi ya NTA ya mali yangu. Sasa iko hadithi Mtume aligusia, na ndio maana Sheikh amesema khata'un sha'i'un, ni kosa ambalo limezagaa kwa wengi, wakajengea hivyo kwamba haiwezekani nende chini ya thuluth, yani natakiwa iwe ni thuluth kwa yule ambaye astahiki kunirithi. Wakati sivyo, unaweza ukateremka hata chini. Wale wakisema apewe thuluth, ukasema apewe robo, au kapewa ukasema apewe khums, un cinquième, moja ya tano. Sheria pia inakubali, kwa sababu hata kwenye aya ya 41 kwenye suratu Al-Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala, kuna ghanima, kuna kongawira mali ile wanaipata Waislamu kwenye jihad. Allah alionyesha kwamba kunako yale makundi ya maskini na mafakiri na wengine wanaweza wakapewa pia khums. Waalamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin, mpaka mwisho wa aya. Khumsahu, Allah subhanahu wa ta'ala asema hivi, wapewa hata khums, un cinquième inakubali. Kwa hiyo sheria inaruhusu kuteremka hata chini ya hiyo thuluthi. Kwa wale waliosoma fraction wanaelewa, kadiri idadi inakuwa kubwa chini ndio inakuwa ndogo. Maana kuna mtu ukisema NTR na NCR kubwa ni ya wapi au nyingi ni ya wapi? Naam, NTR ndio nyingi. Maana kuna wengine wanasema moja ya tatu na moja ya nne, mbona hii ndio? Hapana. Kwenye fraction kadiri ya chini ni kikubwa ndio kinakuwa kidogo. Nadhani inaeleweka kwa wale waliopita kwenye masomo, wale waliosoma nidhamu ya kawaida, sio wale walirukaruka. Kuna wale walirukaruka, hata ukisema un huitième na un quart, anakuambia un huitième ni nyingi. Huyo unajua huyo aliruka huyo. Yaani thumni, athumnu wa rubu, moja ya nane na moja ya nne. Anakuambia moja ya nane ndio wingi. Unajua huyo hamna kitu huyo. Huyo Mungu mwenyewe ndio anajua wapi alitoa hiyo shahada. Naam. Kwa hiyo acha tusome ili tupate faida. Ikra ya walad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم.
Naam.
خطأ شائع حول الوصية بالثلث.
Naam, kama tulivyosema makosa yaliyozagaa kuhusu usia wa mtu apewe thuluth katika wale ambao wastahiki kurithi. Naam.
عن أبي إسحاق سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال.
Naam. Kutoka kwa Abi Ishaq Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu qala hasbuka walad. Man huwa Saad ibn Abi Waqas? Huyu sahaba Saad ibn Abi Waqas ni mmoja miongoni mwa maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa awwalu man rama bisahmi fi sabilillah. Huyu anachukuliwa kwamba ndiyo sahaba wa kwanza kunenga, kupiga mshale kunako jihadi. Nyinyi mnaita tireur d'elite. Wa kwanza ni Saad ibn Abi Waqas, huyu tunayemtaja leo, Allah amridhie. Moja hiyo katika manakibi yake. Ya pili, Saad ibn Abi Waqas huwa ahad al-asharata al-mubashirin bil janna. Huyu Saad ibn Abi Waqas ni mmoja miongoni mwa maswahaba 10 waliobashiriwa pepo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi asma'ihim, kwa majina. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu awaridhie maswahaba wa mtume radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah waridhie kama kisi na walimridhie. Hebu kokota picha, rudisha akili yako nyuma, utazame mnasali nyuma ya mtume. Mtume ndio imamu, nyinyi ni maamuma, tena kwa muda mrefu. Alafu mtume anakuja anasema fulani bismi, kwa jina, anasema Abubakar fil janna. Abubakar huyu jamaa au ni wa peponi? Mtume ndo anasema Alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume akiongea sio story, ni ufunuo na wahi kutoka kwa nani? Kwa Allah. Anakuja mtume anasema Abu Bakr fi janna, Abu Bakr wa peponi. Yaani nyinyi wenyewe mnasema mwenzetu kamaliza, hata kama anasali anafunga tayari katoboa, vijana wanasema hivi. Siku nyingine anakuja anasema Saad ibn Abi Waqas fi janna. Unamtizama mwenzako, ya Allah, mimi nitatajwa siku gani? Siku nyingine akija anasema Umar ibn Khattab fi janna. Siku nyingine akija anasema fulani fil janna, fulani fil janna. Wallahi thumma wallahi, haula ani ashabi rasulillah, wale waliotutangulia, nikimaanisha maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema haula qaumun ikhtarahumullah li suhbati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wale maswahaba ni watu Allah peke yake ndio aliwachagua ili wawe karibu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana walikuwa hawaoneani husda. Anatajwa huyu peponi, huyu peponi, mwingine hana husda, lakini mwingine anamuomba Allah nijalie na mimi. Ingekuwa zama zetu sisi hizi zama hizi, shekhe wetu hapa ndio sio mtume, amtaje tu fulani, wewe kadhaa, wengine kadhaa, mtamhusudu, na kuna siku mtasema shehe anajitia huyu, kwa sababu tuko kama tulivyo. Lakini wale wasafi. Kwa nini wasafi? Chaguo la nani? La Allah. Allah hawezi kuchagua vibovu. Kwa hiyo huyu ni mmoja miongoni mwa maswahaba 10 waliobashiriwa pepo. Na hapa hatutapapita hivi hivi, lazima hawa 10 tuwataje, kwa sababu kuna watu humu msikitini wanajijua, bali insanu wala nafsihi. Kuna watu humu msikitini ana uwezo wa kukupangia list ya wachezaji wa Barcelona na wenye kugomboa, wenye wako benchi, tena kwa majina, na kama kuna wenye wamesajiliwa wapya kawahifadhi, si wako, na wengine sijui Real Madrid, na wengine pengine Intamba mu Rugamba sijui huko, lakini wapo. Lakini si ajabu hao hao ukawauliza manhum al-asharata al-mubashirina bil janna, ni kina nani katika maswahaba mtume aliwabashiria? Hajui. Ukamuuliza manhun zawjati nabii, ni kina nani wake wa mtume Muhammad? Kuna watu hawajui mtume alioa wanawake wangapi, ni kina nani majina yao, kuna watu hawajui. Mtume alikufa amewacha wangapi waliokaa hivi? Kuna watu hawajui na hawataki kuwajua, lakini huyo anajua wafalme wote wa Burundi, na wakati mwingine amehifadhi na tarehe walienda wanapishana, yatakusaidia mbele ya Allah eh? Na wakati mwingine akamwambia sasa wake sasa ndio si wake zake mtume ndio nini? Subhanallah. Man humul asharata al-mubashirin bil janna, maswahaba 10 waliobashiriwa pepo. Wallahi ni vyepesi sana kuwahifadhi kama utakuwa uko tayari. Kwanza la kwanza, kama tulivyosema mara nyingi, hifadhi wale wanne ambao ni vyepesi, al-khulafa ar-rashidun, wale wanne wale ambao ni vyepesi, Abu Bakri wa Umaru wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Ushahifadhi ya wanne, pembaki wangapi? Pembakia sita. Na hao sita wa kwanza ni huyu tumemtaja, Saad ibn Abi Waqas, Allah amridhie. Na wa pili ni Said ibn Zaid ibn Nufail, Said ibn Zaid. Na ukitaka kuhifadhi kiurahisi, wanahifadhi ni Saadun wa Said, yani Saad ibn Abi Waqas na Said ibn Zaid. Wamekuwa wangapi? Sita. Wale wanne makhulafai rashidin na Saad ibn Abi Waqas tano na Said ibn Zaid sita. Kisha unaongeza na Talhatu ibn Ubaidillah, Talha ibn Ubaidullah, wamekuwa wangapi? Saba. Kisha anaingia na ndugu yetu Az-Zubair ibn al-Awwam Radhiyallahu Abbas, mmoja miongoni mwa maswahaba ambaye alipata bahati ya kuishi muda mrefu, pia anahusia, anasema laiti kama watu, walmuradu bin nas almuslimun, Waislam sasa, kama wangekuwa wakihusia na wao wale watakaowarithi hawamo katika ile idadi alipanga Mungu, katika wale ambao ni wa nje, kwamba wapewe robo kunako mali yao ni bora, kutokana na vile Mtume alionyesha kwamba thuluth pia ni nyingi au ni kubwa. Naam.
Waqala Abu Bakr radiyallahu anhu, Arda bima radiyahu Allahu linafsihi.
Naam. Naam, huyu naye Abu Bakri Allah amridhia akasema mimi nitagawa kwa kuridhishwa na kile alichoridhia Allah kunako nafsi yake. Allah aliridhia nini? Al-khums, kama tulisoma aya 41 kwenye Suratul Anfal, Allah alisema khums fa awsa bi khumsi, Mwenyezi Mungu alihusia wapewe nini? Khums, un cinquième, moja ya tano. Kwa hiyo Abu Bakri akasema mimi naridhika na hicho, nitakuwa nikitoa au natoa maelekezo, kama ni mtu nitatoa usia apewe khums ya mali yangu, yani moja ya tano, asipewe ile thuluth. Naam.
Yani al-khums.
Naam.
Fa awsa bil khums radiyallahu anhu.
Ndio alihusia hivyo Abu Bakri radhiyallahu anhu. Naam. Wa bihadha
وبهذا نعرف أن عمل الناس اليوم وكونهم يوصون بالثلث خلاف الأولى خلاف الأولى وإن كان هو جائزا.
khilafu al-aula. Naam. Naam, kwamba Sheikh anasema kwamba kwa hivi sasa tunafika tunaelewa kwamba hii tabia ambayo iko na wengi, la basi inshallah iache tu. Hii tabia ambayo iko na wengi, anapokuwa anahusia thuluth, kwa hoja hii hadithi ya thuluth inakuwa ni kinyume, hata kama hiyo thuluth inajuzu, maana Mtume hakuikataza, lakini ni kinyume kushupalia kwenye thuluth. Nenda chini ya hapo, uhusie mtu apewe moja ya nne, apewe robo au apewe khums au ende chini ya hapo, inakuwa ni bora zaidi. Naam.
Lakini al-afdala an yakuna adna min ath-thuluth imma ar-rubu' au al-khums.
Naam, hiyo ndio bora zaidi. Hapana kuhusia thuluth, hapana kuhusia NTA. Husia kwamba wapewe moja ya nne au wapewe moja ya tano. Naam.
Qala fuqahauna rahimahullah, rahimahumullah.
Naam, Mafukaha wetu sasa, watu wa sheria wakasema nini?
Wal afdal an yusi bil khums la yazidu alayhi iqtidaan bi Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu.
Naam, baada ya mtume wetu Muhammad sallama aliyotuongoza na akaongoza umma ni Abu Bakr Siddiq, Allah amridhie. Kwa hiyo mafukaha wetu wakasema al-afdal, bora zaidi, tunapohusia na sisi tuhusie kwamba wapewe un cinquième ya mali yetu kama alivyohusia Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, kwa kufata kwamba ndio usia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyohusia.
Abdi John TV.